Roho ya mizimu kwenye nyumba, roho ya mizimu kwenye nyumba, mighty name of Jesus. Roho ya mizimu kwenye nyumba. Ikiwa Bwana anatamka neno la kinabii na ujumbe wenye nguvu, popote alipo baharini, popote alipo kaburini, popote alipo chini ya maji, popote alipo kwenye kansa, popote alipo kwenye vidonda vya tumbo, popote alipo, naamuru chomoka roho chafu. Nikalabobobobosika. Ninaona roho chafu inatoka ndani ya ubongo wako. Ninaona roho chafu, roho chafu inatoka ndani ya ubongo wako. Wanakuachia kwenye kichwa chako. Hawa wanaanguka chini, wanakuachia. Nikalabobobobosaya. Toka chini kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Kuna mtu mmoja anachomoka, anachomoka, anachomoka. Kuna mtu mmoja anachomoka. Rabosha karabosika. Nikalabobobosaka. Ninaona moto unapita kwenye tumbo lako la kizazi. Kuna watu waliandika usizae, na ukipata mimba zinaharibika, ukipata mimba zinapotea. Natangaza kizazi kilichofungwa kifunguke mara moja kwa jina la Yesu aliye hai. Kizazi kifunguka kwa jina la Yesu. Operation Malaika Gabriel alipopita wakati Zakaria yupo kwenye maombi, maandiko yanasema waziwazi, maono yalikuja pale madhabahuni. Malaika akamwambia Zakaria, usiogope, mwanao Elizabeth atakuzalia mwana. Ninatangaza mtu ambaye alifunga utasa ndani ya madhabahu hii, natangaza roho ya utasa iwe joka la makaburi linalokula watoto, linalokula mayai yako, linalokula damu ya siku, toka, achia kwa jina la Yesu. Ndio ninaona kuna mtu anafunguliwa uvimbe, tumbo lako halipokei watoto. Ninaona uvimbe unayeyuka, ninaona uvimbe unayeyuka, ninaona pati nyingine macho yanafunguliwa. Kuna mtu ana macho ambayo hayaoni vizuri, hayaoni vizuri, unafunguliwa, unafunguliwa. Mungu ananiambia kupitia madhabahu yangu ya Safa vilivyokufa na malaika Gabriel unashuka sasa hivi anafunguliwa. Ninaona kuna mtu amechukuliwa nywele zake zimezikwa kwenye chungu, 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 chungu. Raboshaka rabosaka, ile chungu ambayo ilikamata kwa bibi yako kwenye mizimu ya ukoo, ile chungu inapasuka mara moja kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa upako wa kibabe, kwa upako wa popote, kwa upako wa eneo lolote, unachomolewa eneo lolote kwenye chungu ilichoshikwa, in the name of Jesus. Rikalabobosika, kwenye chungu ilichokamatwa. Angalieni vitu watu wa Mungu, upako wa kinabii unashuka katika jina la Yesu. Rikalabobosika. Kuna mtu alikamata kwenye chungu, kwenye chungu. Watenda kazi kama makini, upako wa kinabii umeshuka. Biblia inasema katika wingu la kinabii la Eliya, malaika wa Bwana aliposhuka manabii wa Baali, hakuna hata mmoja aliyechomoka, wote walichinjiwa baharini. Ninatangaza kila falme za kiganga, ninatangaza kila falme za kichawi, ninatangaza kila malkia wa giza, wanapigwa na wanachomolewa mara moja. Ni upako kwenye kichwa, upako kwenye tumbo, upako kwenye mguu, upako kwenye mikono. Toka, chia jini mahaba. Kalabababababusika. Likalababababusaya. Ninaona malaika wa Bwana anashuka kwenye kifua chako. Kuna mtu alichanjwa chale kwa mganga katikati ya matiti yake, katikati ya kifua chake. Huyo malkia wa kuzimu ninamwamuru kwa jina la yeye, unafunguliwa mwanangu. Kuna mwingine anasikia anachomolewa vitu kwenye kifua chake, mwingine anachomolewa vitu kwenye mgongo wake. Mungu wa mbinguni anapita kwenye moyo wako. Kuna mwingine ameshikiliwa umaskini, ameandikiwa umaskini kwenye makaburi, ameandikiwa umaskini kwenye barabara, njia panda zote zinajua nyota yako ilikuwa inakanyagwa barabarani. Ninatangaza malaika wa Bwana wa upako anapita kwenye lile barabara, ile njia panda unayotoka nyumbani kwako, ile njia panda pale nyumbani mkoani, ile njia panda pale ulikozaliwa. Malaika wa Bwana, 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 Bwana anashuka, unafunguliwa mwanangu popote na yoyote aliyekufunga na kuachia. Biblia inasema nabii Eliya aliposhuka kwenye taifa la Israeli, manabii wa Baali walisumbua watu wengi, waliwaonea watu wengi, akawaambia sasa majira ndiyo haya, lazima uganga ufe, lazima uchawi ufe, ijulikane leo Babeli ni nani na Mungu mtenda haki ni nani. Nabii Eliya akatoa sadaka, akatoa sadaka na wao wakatoa, akaomba kwa Mungu wa mbinguni aliye hai, wao wakaomba kwa miungu yao. Biblia inasema zamu ya Eliya, wingu la kinabii lilitoka mbinguni ikiwa na moto unayeshuka, ikiwa na moto unaolamba, ikiwa na moto unaoteketeza. Okaraboshaka, sadaka yako ya ukombozi uliyotoa, sadaka yako ya fungu la kumi, sadaka yako ya yale, Mungu ameshuka kukuokoa. Kila madhabahu inavunjika, kila madhabahu ya kichawi inakufa. Natangaza mauti kwenye madhabahu ya kichawi. Kuna aina ya wachawi watatu wanakuachia. Mchawi mwingine ni yule anayetamka maneno tu.